Kina huyo ambaye anatoka sehemu hiyo, salamu ni kwao. La kushangaza, Kwanza Mwenyezi Mungu amsahilishe rais ile kazi anafanyia wa Kenya.
Ndio.
Tunaomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu lolote unafanya kama Mwenyezi Mungu hakusahilishia hawezi akafanya. Yoyote unafanya kama Mwenyezi Mungu hakupa taufiki huwezi fanya. Kwa hivyo kwanza nahimiza Wakenya muombe rais na viongozi ya Kenya wote, Mwenyezi Mungu waongoze wao, maanake kusaidia Kenya na Wakenya, hiyo kwanza ni maombi. Naomba Mungu, naomba Wakenya wafanye hivyo. Alafu watu huko milimani, watu ya ajabu, manake tabia yao linifurahisha.
Ndio.
Angalia katika ziara hapa Nairobi, manake watu wanaenda kisha wanapora mali ya watu wengine, wananyang'anya simu, wanaleta fasadi katika hii ardhi. Lakini watu ya sehemu hiyo yaona hilo. Hii inafurahisha. Naombea watu ya sehemu hiyo wakae hivyo hivyo, mambo ya kuibiana, mambo ya kushambuliana, mambo ya kuhangaishiana. Wakenya kumhangaisha Kenya mwingine, huyu kweli ni Mkenya? Kenya anaiba Mkenya, Kenya anahangaisha ya Mkenya, Kenya wenyewe wanahangaika, wana shida, wana taabu. Hiyo ni moja. Pili, angalia katika hii mambo ya miraa, hakusema nimezungumza na rais ya Tanzania, hakusema nimezungumza na rais ya Uganda, hakusema nimezungumza sijui na Ethiopia. Hiyo yote hakusema. Kwa nini Waislamu? Miraa iko na faida, kwa nini nakula? Faida gani umeona kwake? Kwa nini hata watu ikiwa wanatuma, kwa nini hawaikatae? Kwa nini? Maana yake sisi, angalia katika Nairobi, katika sehemu yote wenye kutafuta hii tafuna hii majani ni Waislamu, na hali ni ulevi. Maana yake kitu kulewesha. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wardahu, siku moja alimwambia watu, fungeni mimi kwa kamba, wekeni mimi kama salabani vile, kisha anayekufa kwa ulevi shimbeni kaburi, angalieni kichwa yake kama hakugaushwa, acha nikae hapo. Maanake mtu yeyote na kufa katika hali ya ulevi, wakati wanazikwa, hata kichwa yake ikielekeza kibla, maanake Mwenyezi Mungu anagauza kichwa, anagauza. Subhanallah. Abdullah bin Mas'ud alisema hivyo, watu alifanya hivyo, akaona hivyo. Kuna mwingine alikuwa kuiba, manake kafani ya watu wenye kufa, alikuta kila alikufa katika ulevi, katika hali hiyo, kisha jamaa akafanya toba. Kwa hivyo, kwa nini machafu yote wanaleta kwa Waislamu? Kwa nini na Waislamu nakubali? Hakulazimisha. Kwa nini wewe nakubali chafu hii ambayo meno yako unaharibika, afya yako inaharibika, uso yako unaharibika? Kwa nini hayo wewe nakubali kufanya? Mwenyezi Mungu aongoze umma misho. Maanake mimi Safaricom kadi nilituma zaidi ya 3,600 nimetuma, maanake ili mashabiki wapate lengo, uhusiano yangu waniombee wale wamefikia hiyo kadi, waniombee, maanake ni njia wasiliano, mawasiliano yangu na Mwenyezi Mungu na ahli yangu na watoto yangu iwe ni mzuri kwake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ingawa pengine umechelewesha, sijui kwa nini walichelewesha, naomba ugawe kwa kila mtu, maanake ile naweza kupata apate, kisha niombee, naombee wa Kenya. Sallallahu ala alhabib. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Si mimi niliyochelewesha Fadilatu Sheikh Abu Muhammad, ni ratiba. Ratiba ndiyo ilikuwa lazima tuipangilie. Kama unavyojua tuna mipangilio ya vipindi, kwa hivyo tulikuwa tunaangalia ni wapi tuweze kuipangia, kuiratibia zawadi hii yako ya Eid kwetu sisi. Kwa hivyo si mimi Fadilatu Sheikh, ni ratiba. Ikra.